Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, brightness your day.
Karibu sana ndugu mpenzi mtazamaji wa Star TV katika programu hii ya Amka Tumsifu, na leo utakuwa nami balozi wa serikali ya mbinguni Dr. Godwin Gunewe, na kwa wale ambao ni mara ya kwanza basi kunitazama, tulikuwa na mfulizo wa episode kuanzia ya kwanza na tumetembea mpaka episode ya sasa 45 tukijaribu kuweza kutofautisha kati ya ufalme wa mbinguni kinyume kabisa na dini na madhehebu, na tunaendelea na mfululizo huo. Sasa leo napenda sana tuzungumzie juu ya jinsi ufalme unavyoweza kutafsiri kweli zote za maisha, na katika na leo napenda sana tujikite tutafsiri angalau vitu viwili, ndoa pamoja na dhambi. Lakini sasa kama muda utaturuhusu basi tutaingia tena tutafsiri dhambi kwa mtazamo wa ufalme, lakini leo tutaanza pia kwanza na ndoa kwa sababu muda tunaweza tukatembea kwa muda mrefu sana katika kutafsiri ndoa kwa mtazamo wa ufalme, na muda kama ukiwa umebaki basi tutatafsiri pia dhambi kwa mtazamo wa ufalme. Sasa lazima tufahamu kwamba dunia imeingia kwenye mkanganyiko mkubwa sana na watu wanaishi vitu vingi sana. Ni vitu sahihi lakini vinawafanya, vinawaumiza au vinawafanya waumie, wanateseka. Na wanadamu wanateseka na mambo mengi. Kwa mfano kama ndoa inatesa watu na vitu mbalimbali, of course ni vitu halisi, ni halali, lakini vinawasumbua. Na sababu kubwa ni kwamba kwa muda mrefu sana watu wa dini na madhehebu ndio wamekuwa wakitafsiri vitu hivi. Sasa tafsiri zao sio sahihi, kwa hiyo watu wanaishi kwa tafsiri tofauti na jinsi ilivyokusudiwa. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ndio maana kumekuwa na mvurugano mkubwa sana kwenye mahusiano, na kiwango cha watu kuachana, kuumizana, kuuana kwenye mahusiano kimekuwa kikubwa sana, kwa sababu watu hawaelewi hasa essence au kiini cha kitu. Na mara zote naomba tu nikufundishe jambo ili uweze kukiishi kitu kwa usahihi na kwa mafanikio. Kitu cha kwanza, usikurupuke kuingia kwenye hicho kitu mpaka kwanza ukielewe kiini cha hicho kitu, na uelewe kabisa essence, na uelewe hasa kusudi na asili ya hicho kitu. Unapojua asili na kilikusudiwa kwa namna gani na kwa kina nani, itakusaidia kitu hicho kuishi kwa ushindi mkubwa sana. Kwa muda mrefu sana watu wamekuwa wakiishi ndoa, wakiishi uchumi na mambo mbalimbali, ni kwa sababu wanaishi kwa mtazamo usio sahihi, kwa sababu kwa karne nyingi watu wa dini wametafsiri vitu hivi, na ndio maana wamevitafsiri tofauti na jinsi ambavyo yule aliyeumba iko kitu alikusudiwa kiwe. Na ndio maana leo nataka tuweze nikupe siri ambayo inawezekana hujawahi kuisikia tangu umekuwepo duniani, na itakusaidia sana kukupa solution wewe ambaye umekuwa umeteseka kwa muda mrefu kwenye mahusiano, au wewe ambaye unataka kuingia kwenye mahusiano. Sasa itakusaidia kwa ajili ya kujua nini kinaendelea ili uweze kufanya kwa ushindi zaidi. Sasa tunafahamu wote kwamba watu wanateseka na vitu vingi, vitu mbalimbali ambavyo asili ni vyema, lakini ni kwa sababu tu vinawaumiza, kwa sababu hawaelewi essence. Na sababu kubwa ya hili ni kwa sababu watu wengi hawana tafsiri sahihi ya hivyo vitu, na ndio maana tumekuwa tumepata shida na dini na madhehebu kiukweli havina uwezo wa kutafsiri kweli za maisha. Huo ndio ukweli ambao ningependa kila mmoja upokee, hata kama una ugumu, lakini nimeuthibitisha kwa muda mrefu na nitaendelea kuthibitisha. Sasa kwa nini dini na madhehebu hazina uwezo wa kutoa tafsiri sahihi za maisha au za kweli za maisha? Hazina uwezo wa kutoa tafsiri na kweli za maisha kwa sababu dini Ni idea zilizoanzishwa na wanadamu, cha kwanza. Lakini cha pili, dini zimeanza, zina mwanzo, yani zina mwanzo, labda zilianza mwaka fulani. Kwa mfano ukichukulia dini ya Ukristo ilianzishwa karne ya pili na Warumi, baadaye karne ya tano ikaanzishwa Uislamu, baadaye madhehebu ya dini ya Kikristo akazaliwa kuendelea mbele, lakini ulianza kwanza na Warumi karne ya pili. Sasa unaweza kujiuliza swali, hivi kabla ya karne ya pili baada ya Kristo na karne ya tano Uislamu umeanzishwa, je, maisha ya kuwepo huko, kitu gani kilichokuwa kinatafsiri maisha, kweli za maisha? Kwa hiyo kama hizi kweli ndio tafsiri maisha, huko nyuma walikuwa wanatafsiri ni vyombo gani vilikuwa vinatafsiri maisha au vinaelekeza watu katika haki? Kwa hiyo ndio maana unaweza kuona kabisa kwamba hivi vitu vina mwanzo, kwa hiyo ndio maana haviwezi kutafsiri maisha. Kwa mfano na madhehebu mengine yote yalianza miaka baadaye baada ya Kristo. Kwa hiyo ndio maana hayawezi kuweza kutafsiri maisha. Ndio maana hilo ni muhimu sana kulielewa. Kwa hiyo kabla ya karne ya pili baada ya Kristo, kabla ya Kristo maisha yaliendelea na watu walikuwa kwenye ndoa na watu walikuwa kwenye uchumi, walikuwa kwenye maisha. Kwa mfano kina Suleiman alikuwa kwenye uchumi mkubwa sana, kina Ibrahim kwenye uchumi mkubwa, alikuwa kwenye mahusiano, lakini hakuwa na dini wala dhehebu. Nani alikuwa na tafsiri? Na walikuwa wanaishi kwa maisha yenyewe ustawi mkubwa sana. Ndio maana unaweza kuona kabisa dini na madhehebu hazina uwezo wa kutafsiri zile kweli za maisha. Nitakuthibitishia huko mbele. Sasa Mfalme Yesu anazungumza kitu kizuri sana katika Yohana 14:6, anasema Yesu akawaambia, kwenye Biblia ya chama cha Biblia inasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Sasa kuna maneno matatu pale, njia, kweli. Sasa kwenye lugha ya Kigreek hawajatafsiri uzima, ni wametafsiri maisha. I'm the way, truth and life. Life sio uzima, life ni maisha. Maana yake ni jumla ya ndani na nje, kula kwako, kuvaa kwako, afya yako, that's life. Kwa hiyo tafsiri ya chama cha Biblia ina upotofu kidogo. Sasa kwenye toleo la Ufalme kuna kitu kizuri. Yohana 14:6 anasema Yesu akawaambia, mimi ndiye njia, kwa sababu nina ile kweli, yaani taarifa sahihi ya kuingia kwenye yale maisha. Umeona? Kwa hiyo inaposema Kigreek, inaposema kweli, njia na maisha, anazungumzia kwamba yeye Mfalme Yesu ndiye njia ya kwenda kwenye maisha, kwa sababu yeye ndiyo mwenye kweli, yani ana taarifa sahihi ili watu waingie kwenye maisha. Maanake yeye ndio njia ya kuwapeleka watu kwenye maisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ndio mwenye kweli, yani ana taarifa sahihi. Kweli ni aletheia, right information. Ndio maana ni Mfalme Yesu tu peke yake ndio way of life, ndio njia ya maisha. Ndio maana dini na madhehebu hazijawahi kuwa njia za maisha na kamwe hazitaka kuwa njia za maisha, kwa sababu zenyewe zilianza mwaka fulani, lakini Mfalme Yesu alikuwepo na ufalme wake upo wakati wote. Ndio ufalme peke yake wa Mfalme Yesu, ndio ufalme ndio una uwezo wa kutafsiri maisha, kwa sababu wenyewe ulikuwepo. Kwa hiyo ndio wenyewe ndio ulianzisha maisha, kwa hiyo huo ndio una uwezo wa kutafsiri maisha. Ndio maana ni kosa, watu wanakosea sana. Utasikia mtu anasema hii ni ndoa ya kilokole, hii ni ndoa ya Kiislamu, hii ni ndoa ya Kikristo. Hakunaga ndoa ya Kikristo, hakunaga ndoa ya Kiislamu. Ni kwa sababu hivyo vitu havijawahi kuwa way of life. Kwa havina hiyo concept, kwa sababu zenyewe hazijawahi kuwa way of life. Nikuulize swali moja. Hiyo imani ambayo imeanza karne ya 5 haiwezi kuwa na mfumo fulani, kwa sababu yenyewe haijawahi kuumba iko kitu, kwa sababu yenyewe imeanza karne ya 5 baada ya Kristo, lakini kabla ya Kristo watu walikuwa wanaishi maisha hayo. Kwa yenyewe haina uwezo wa kutafsiri iko kitu. Ndio maana huwezi kusema kwamba ndoa ya Kiislamu. Sasa watu wengi wanatafsiri ndoa ya Kiislamu kwa maana ile sio ndoa ya Kiislamu kwa asili, ni ndoa ya Kiarabu. Yaani kule Uarabuni wana staili fulani za kuoa. Na ukisikia Ukristo maana wanatumia zile kacha za Ulaya. Ukisikia ndoa ya Kristo, yani ni ile kacha ya Ulaya. Ulaya kuna kipindi kulikuwa na civilization kubwa sana. Kwa hiyo wanawake wakawa na uwezo mkubwa, wanatokea familia za kifamily, royal families. Kwa hiyo wanapotokea kwenye royal families walikuwa wanawake wana uwezo wa kuwa na, kwa hiyo ulikuwa uwezi ukamsubject, ukafanya hiki, hapana. Wenyewe walikuwa na uwezo wa kuwa na maamuzi na kuwa na uchumi. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima Mwanamke alikuwa hawezi kukubali wakawa wawili watatu kwa sababu ya uwezo na status ilionayo. Kwa hiyo unaposikia ndoa ya Kristo, maana yake hii inalifaa kwamba ni Western culture, hasa kule Ulaya. Na unaposikia Kiislamu maana yake unalifaa Uarabuni. Lakini zenyewe hizi dini au madhehebu hayana ndoa, yani hayana ndoa. Hizi zimebeba culture za yale mataifa, na ndio ukweli ulivyo. Ndio maana hili ni muhimu sana kuelewa, ama sivyo litaweza kuweza ndio maana watu wengi wanateseka. Ndio maana mtu mwingine anaweza kusema uishi kilokole, uishi Kikristo. Sasa Ukristo ni dini, is religion, lakini mpango wa serikali ya mbinguni, mfalme Yesu, mpango wake ni ufalme. Ufalme ni legal entity, ni serikali, ni nchi na maisha ilikuwepo. Umeona? Kwa hiyo ndio maana huwezi kusema uishi kilokole kwa sababu ulokole haujawahi kuwa way of life. Hauna tafsiri ya maisha. Wala Ukristo hauna tafsiri ya maisha. Ila ufalme ambao wa mfalme Yesu ndio wenye tafsiri ya maisha, kwa sababu wenyewe ndio ulioumba maisha. Kwa hiyo utakupa miongozo ya ndoa, ya kila kitu. Na hapa ndipo watu wengi walipopigiwa, ndio maana wanakwama. Ndio maana tunamwambia ishi kilokole. Sasa kuishi kilokole kunafananaje? Kwa sababu ulokole haujawahi kuwa way of life. Haujawahi kuwa way of life. Nafuu hata umwambie mtu aishi Kisukuma au Kinyakyusa, kwa sababu makabila kwa sehemu yalishakuwa way of life, kwa sababu hayana mwanzo. Hayana mwanzo kwa maana kwamba huwezi kusema Usukuma ulianza mwaka fulani. Ndio maana Usukuma unaweza kutafsiri maisha. Kwa mfano, kuna nyumba za Kisukuma, kuna lugha ya Kisukuma, kuna chakula cha Kisukuma, umeona? Kuna anaongea Kisukuma, kuna nyumba za Kisukuma, yani kuna ndoa za Kisukuma, kwa sababu yani zenyewe hazina zilianza mwaka gani, kwa sababu ni watu ambao walikuwepo wapo. Kwa hiyo unaweza kuona angalau kwenye makabila yanaweza kuwa way of life, lakini dini totally so way of life. Ndio maana hayawezi kutafsiri maisha, na ndio maana unaona ndoa nyingi zilizokufa zimefanyika kwenye mahusiano mengi ya ndoa yaliyofanyika kwenye makabila yalikuwa yana nguvu, yalikuwa yanakaa muda mrefu, kwa sababu wale wana way of life. Lakini yakija kwenye dini na madhehebu huku ndoa zinakuwa ngumu na watu wanaachana, kama watu wanaachana siku hizi kupita maelezo. Ndio maana watu wengi wanasema wazee wa zamani walikuwa wanakaa muda mrefu na sio sasa hivi. Sio wazee wa zamani, hawa watu walikuwa wamekaa kwenye makabila yao, kwenye tamaduni za makabila. Kwa hiyo haya makabila ni way of life, kwa sababu wao walikuwa wana miongozo fulani ambayo kwa asili automatically, kwa asili ilikuwepo, kwa sababu hizi ni ways of life. Sasa ukija kwenye dini, dini zote sio ways of life, kwa sababu zilianza miaka fulani, lakini makabila yalikuwepo. Kwa hiyo unaweza kuona hii ni muhimu kuelewa. Sasa ukija kwenye ufalme wa mbinguni hapa duniani, au the kingdom of Yahweh Elohim, au ufalme wa Yahweh Elohim, wenyewe ndio way of life pekee ambayo inaweza kutafsiri maisha yote, kutafsiri kweli yote, inaweza kutafsiri uchumi, inaweza kutafsiri ndoa. Na ndio maana mtu yote ambaye ameelimishwa katika ufalme ana uwezo wa kujua maana ya kitu kwa usahihi na kukiishi na kisimletee matatizo, kwa sababu ufalme ndio way of life ilianza tangia mwanzo. Kwa sababu wakati mfalme Yahweh Elohim anaumba nchi mama ya mbinguni na nchi mtoto, huyu ni mfalme, kwa alianza nchi zake kuziongoza kwa serikali ya kifalme. Kwa kweli zote za maisha zilitengenezwa katika mfumo wa kiserikali ya kifalme. Kwa kweli hizi ziko katika, zina operate katika system ya maisha ya kifalme. Kwa hiyo zinapotembea kwenye maisha ya kifalme, maana yake hizi kweli zinakuwa zinafanya vizuri sana. Ndio maana ufalme unaweza ukatafsiri vitu vyote. Kwa mfano, ndio maana unasikia kuna jumba la kifalme, yani mpaka kuna nyumba za kifalme, kuna mke wa kifalme ambaye ni malkia, kuna nguo za kifalme, tuseme gari la kifalme, kofia ya kifalme, mlo wa kifalme, kuna mwendo wa kifalme. Yani wafalme wao wana way of life zote. Ndio maana unasikia kila kitu cha kifalme, hiki cha kifalme, kwa sababu wao ndio way of life pekee ambayo ilidesigniwa tangia zamani. Ndio maana ukisikia nguo ya kifalme, maana yake ni kwamba zinafahamika. Nguo ya mwanamke wa kifalme, malkia, inafahamika ni nguo ndefu mpaka inaburuza, anavaa shela kubwa. Na ndio maana wengi wanaofungia harusi, wanaoana kwenye sherehe, wanavaa ile vazi. Ile vazi ni vazi la kimalkia, ni vazi la kifalme, unaweza kuona. Na ndio maana utakuta kuna mtu mmoja aliniuliza akaniambia, "Dokta, hivi mavazi ya kilokole yanafananaje?" Nikamwambia hamnaga ulokole unaga mavazi, kwa sababu ulokole haujawahi kuwa way of life. I say, lakini ufalme unafahamika, mavazi ya kifalme yanajua kabisa mavazi ya kifalme mwanamke anavaaje, Mavazi ya kifalme, mwanamke avae kimini. Mfalme malkia anavaa gauni la kifalme, ndio fahari ya mwanamke wa kifalme. Na ndio maana hii ndio way of life, ni njia pekee ambayo inaweza ikatengeneza nidhamu katika dunia, kwa sababu yenyewe ndio ina uwezo wa kutafsiri kila kitu katika maisha. Hata ndoa inatafsiriwa kwa mtazamo wa kifalme. Hili ni muhimu sana kulielewa ili watu wasiweze kunani. Ndio maana huwezi kusema kuna nyumba ya kilokole, kwa sababu ulokole haujawahi kuwa way of life. Huwezi kusema kuna nyumba ya Kiislamu au kuna nyumba ya Kikristo. Huwezi kusema kuna chakula cha Kikristo. Hakunanga kitu kama, kwa sababu hizo hazijai kuwa way of life na haziwezi kutafsiri maisha. Na ndio maana unaweza kuona saizi matatizo yamekuwa makubwa, ndoa zinayumba, uchumi unasumbua, vitu vyote kwa sababu watu wa dini wameingilia kati kutaka kutafsiri maisha wakati wao sio tafsiri sahihi ya maisha. Ndio maana watu wako kwenye wanapata umaskini. Ndio maana wote walio kwenye dini ni watu maskini sana, na kwenye dini ndio ndoa zao zinasumbua. Yaani ukiangalia takwimu za serikali, angalia watu wanaoachana saizi, watu walio kwenye dini ndio wanaachana sana. Madini dini haya watu wanaachana vibaya mno kwa sababu zenyewe hazijai kuwa way of life. Hiyo ni muhimu sana. Sio kwamba nadanganya, angalia takwimu. Nenda kawaulize, nenda mahakamani, nenda angalia watu wanaoachana, utaona kabisa ni akina nani. Angalia watu wanaoachana wao utakuta wanaoana leo, kesho wanaachana. Hizi dini ni shida. Hasa ukija kwenye dini za Kipentekoste ndio hatari. Yaani watu wanaoana kesho, mwezi ujao wanaachana na bila shida naolewa. It's like that, kwa sababu hizi zenyewe sio ways of life. Hilo ni muhimu sana kuelewa. Sasa ndio maana ni ufalme peke yake wa mbinguni wenye uwezo wa kutoa tafsiri na kiini hasa cha maisha, hususan ndoa. Na leo ambao nimejikita zaidi kufundisha hiyo. Sasa ukiangalia Mathayo 13:52, Mfalme Yesu amezungumza kitu cha msingi, anasema hivi, akawaambia, basi kila mwalimu wa sheria aliyefundishwa elimu ya ufalme wa mbinguni ni kama mmiliki wa nyumba anayetoa kutoka katika ghala yake mali mpya na mali ya zamani. Unaweza kusikia hii statement ni very shocking one, very powerful. Ni statement nzito sana. Bwana Yesu anazungumzia hapa, anatoa nahau. Hii ni nahau kwa Kiebrania kwamba mtu yote, kila mwandishi au mwanasheria, mtu yote ambaye ameelimishwa elimu ya ufalme, anasema ni kama mwenye nyumba ambaye anatoa kwenye ghala yake vitu vipya na vya kale. Sasa hii Mfalme Yesu ametumia nahau ya Kiyahudi ya zamani. Nahau ya Kiyahudi ya zamani inayosema kwamba yani mtu anakuwa na ghala inayotoa vitu vipya na vya kale. Maanake ni kwamba mtu huyu kutoa vitu vipya na vya kale, maanake mtu huyu ana uwezo wa kutoa tafsiri za maisha kwa usahihi maeneo yote. Yani ghala, vitu vipya na vya kale, maanake nyuma na mbele, nyuma sasa hivi na mbele. Yani mtu anaweza kutafsiri maisha katika level zote. Ndio maana ana uwezo wa kutoa kwenye ghala yake vitu vipya na vya kale. Maanake unaposema kipya na kale, maanake ni kwamba ni cha nyuma na cha sasa na kuendelea. Maanake ni kwamba mtu huyu ndio ana uwezo wa kutafsiri. Ndio maana mwenyewe anakiri, mtu yote ambaye ameelimishwa elimu ya ufalme ndio mwenye uwezo wa kutoa tafsiri ya maisha yote ya nyuma na ya sasa hivi. Ana uwezo kwa sababu elimu ya ufalme, ufalme ndio nchi, ni serikali ambayo ilianzishwa na baba yetu. Maanake baba alipoanza ameanza na serikali, na ndio kitu kinachoweza kutafsiri maisha, kunafsiri ndoa, na ndio ni muhimu sana hilo kulielewa. Kwa hiyo mtu yote ambaye ameelimishwa elimu ya ufalme ndio mtu pekee anaweza akaishi kweli zote za maisha ya duniani kwa usahihi na bila makosa. Hata ndoa ataielewa kwa usahihi. Sasa naomba nikupe tafsiri ya ndoa kwa mtazamo wa ufalme. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimeleta changamoto kubwa sana kimahusiano duniani ni ndoa. Tatizo sio ndoa yenyewe, bali ni namna ambavyo watu wamekosa kuielewa kwa usahihi, kwa sababu wametafsiriwa, wametoka kwenye makabila wakaja pia kwenye dini hizi, wakachana makabila wakaja kwenye dini. Umeona? Sasa vyote hivi ukiangalia dini havina uwezo wa kutoa tafsiri sahihi ya hiyo ndoa. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana kuelewa leo watu wajifunze ndoa kwa mtazamo wa ufalme. Sasa naomba nikupe siri kwa mtazamo wa ufalme. Ndoa ilidisainiwa kuwaje ili uweze kuelewa hiki kitu watu wakikiishi kwa mtazamo uliokusudiwa huwa hakiwezi kuleta shida. Ni elimu ambayo hujawahi kuisikia popote, tafadhali naomba usitoke kwenye skrini yako. Sasa miaka 2000 iliyopita kuna baadhi ya Mafarisayo walimuuliza Mfalme Yesu swali moja la msingi ambalo hata leo inawezekana pia watu wanajiuliza. Katika ile Mathayo 19:3-4 anasema, baadhi ya Mafarisayo wakamjia ili kumjaribu, wakamuuliza, ni halali mtu kumwacha mke wake kwa sababu yoyote?
Sasa akawajibu, je hamkuso. Sasa kwa nini Mafarisayo waliuliza hili kwa sababu yoyote? Ukiangalia historia, kabla mfalme Yesu hajakuja, wakati kitabu cha mwisho katika vitabu vile vya uthibitisho wa vitabu vile vya kale kuanzia Mwanzo mpaka Malaki, Malaki ndio kitabu cha mwisho. Kwenye kitabu cha Malaki, baada ya Malaki kukapita miaka 400, kuna kimya kabla hajakuja mfalme Yesu kuja kurejesha ufalme duniani. Ilipita miaka 400. Sasa kipindi cha zama za Malaki watu walikuwa wanaachana ovyo ovyo sana, kwa sababu kubwa sana kule Uyahudi, kule Uisraeli watu walikuwa wanaachana ovyo ovyo yani. Yaani mke wako amekuja, let's say una kikao, akaja akakuita kwenye kikao afu kachukia, unaenda unamwacha, unatoa hati ya talaka. Imekuwa labda mke wako ameunguza chakula, alikuwa anaacha ovyo ovyo. Na ndio maana Malaki alitupewa unabii na serikali ya mbinguni kuambia, alizungumza kitu cha msingi sana. Anasema usimfanyie hiana mke wa ujana wako, si kwa sababu mimi nachukia kuachana. Kwa hiyo kule kuachana kukawa kukubwa sana kipindi kile mpaka mfalme Yesu anakuja. Umeona, baada ya Malaki ikapita miaka 400 mpaka mfalme Yesu anakuja, mfumo wa kuachana ukawa ni wa hatari mkubwa, watu walikuwa wanaachana sana, ilikuwa ni kitu kinaendelea sana. Na ndio maana Mafarisayo wakamuuliza Bwana Yesu swali hili, ndio wakamuuliza, ni halali mtu kumwacha mke wake kwa sababu yoyote? Akawajibu. Sasa mfalme Yesu hakuwajibu lile swali kama vile watu wanavyotaka kujibu. Je, ni halali sio halali? Kwa sasa hivi ilitakiwa useme ni halali excuse me, ulitakiwa mtu jibu ni halali au sio halali. Mfalme Yesu alijibu kwa namna ambayo yani ni ya kisomi na hali ya juu sana, kwa ufahamu mkubwa wa kimbingu. Sikiliza alichojibu. Yeye akasema hivi, je, hamkusoma kwamba huko mwanzo? Si unaweza kuona yani wao wameuliza swali la kindoa, ye anaanza qualify, let's get back to the origin, twende huko mwanzo, kwa sababu mwanzo ndio watu wote wanaweza kupata tafsiri ya maisha kwenye mwanzo. Ndio maana kitabu kile cha Mwanzo kinaitwa Bereshit. Umeona? Sasa kitabu kile cha Mwanzo ambacho ni Bereshit chenyewe ndio kinachotafsiri, kinachotoa mwongozo wa tafsiri ya kila kitu, kwa sababu mahusiano yalitengenezwa kwenye kitabu cha Mwanzo. Uchumi, kitabu cha Mwanzo, maagizo yote ya maisha yalipatikana kule. Kwa hiyo ndio maana anawalifaa, let's get to the, ndio maana maisha yetu hayako mbele, yako from the beginning. Ndio maana ukitaka maendeleo, ukitaka maisha, ukitaka kila jambo kupata tafsiri, let's get back to the beginning. Rudi kwenye mwanzo. Ukirudi kwenye mwanzo, na ndio maana moja ya kitabu ambacho nimekifanyia utafiti kwa lugha ya asili ni kitabu cha Mwanzo, kwa sababu kina sehemu kubwa siri zote za maisha. Kwa hiyo sasa naye Mfalme Yesu anawarifaa, anawaambia hivi, je, hamkusoma, hamkurifaa huko mwanzo? Anasema hivi, Muumba aliwaumba mume na mke. Yani anaposema ye hakuwajibu kama ni halali kuacha au kutokuacha kwa kosa wote, ila anawaambia hivi, hamkusoma huko mwanzo kwamba Muumba ye aliumba mke na mume? Sasa ukichukulia kwenye lugha ya asili ya kipindi kile, hapa alikuwa anazungumza kwenye Kigreek, lakini kwa imetafsiriwa kwenye Kigreek, lakini ukija kwenye Kiebrania walichokuwa anazungumza, alikuwa anazungumza mtu mke na mtu mume. Hapa inamaanisha Adam Zakal na Adam Ukeva. Adam Zakal, Adam Ukeva. Yani Adam wa kike na Adam wa kiume, kwa sababu mwanamke na mwanamume wote ni Adam, kwa maana kwamba wote wana asili moja. Yani amkusoma kwamba Mfalme Elohim aliumba mtu mke na mume, kwa maana kwamba aliumba kwamba hawa watu kuwa na asili moja. Yani yeye Baba wa mbinguni hakuumba ndoa, ila ye alizaa watoto wenye asili moja, ambayo hii asili moja, kwa maana Adamu na Hawa ni mtu na dada yake. Sasa mtu na dada yake huwa hawaachani. Kwa hiyo alikuwa anawaambia nyinyi mnafanya vibaya kwa sababu msingi wa mahusiano yenu hauna mahusiano ya kaka na dada. Sasa hapa haimaanishi kaka na dada kwa maana kaka na dada wanaoana. Adamu na Hawa ni mtu na dada yake, kwa sababu Adamu alizaliwa na Yahweh Elohim na Hawa alizaliwa na yale nafsi zote ni copyright ya Baba wa mbinguni. Sasa Hawa baba yao ni mmoja Nataka nikwambie, mtu kaka na dada kuja kuachana ni ngumu. Huwezi kumwacha dada yako au kaka yako ukimoa, kwa sababu ni kitu ambacho hakitawezekana. Yani kwa sababu yule ni damu moja, unamuonea huruma. Ndio maana Ibrahim alipokuwa na dada yake, alimuoa dada yake Sara. Ibrahim na Sara alikuwa ni baba mmoja mama tofauti. Pamoja katika mazingira yote, Ibrahim aliweza kukaa na Sara akasustain naye, kwa sababu walikuwa ni blood related, walikuwa ni damu, wanaunganishwa na baba mmoja. Ndio maana hata wakati Ibrahimu anafika Misri, alikuwa anaongea na dada yake kwamba jifanye hapa kuwa ni dada yangu ili wasije wakaniua kwa sababu mke mzuri. Wakakubaliana. Mtu ambaye sio kakake na dadake wameoana kutoka asili tofauti hawezi kwanza kukubali kitu kama hiko, ila hapa wanaoneana huruma kwa sababu ni kaka na dada. Lakini bahati nzuri Yahweh Elohim anaingilia kati. Ibrahimu na Sara ni kaka na dada, ndio maana hata wakati Ibrahimu anakosa mtoto, dada yake Sara ikabidi amhurumie, ikabidi ampe msichana wa kazi Hagar ili azae naye, ili maana yeye Ibrahimu kipindi kile alikuwa ni mfalme, ni mtawala. Sasa bila mtoto ilikuwa ni heshima, hakuwa na heshima. Kwa hiyo akamhurumia kakake. Yaani alikuwa anamhurumia kwa sababu ni kakake, anaona huruma ni kakake kwamba akose mtoto, ikabidi amtafutie binti. Sasa kwa asili kwamba watu hawa wasingekuwa kaka na dada, ilikuwa ni ngumu sana kumtafutia mtu mwingine, ni ngumu sana. Ila kwa sababu alikuwa anamhurumia, kwa sababu dada na kaka ni kuna huruma wa kindugu. Sasa mfumo ambao anazungumzia sasa, nitakufafanulia hapo. Sisemi kwamba sasa hivi watu waoane kaka na dada, hapana. Hilo ni kosa. Baba wa mbinguni alishaweka msingi kwamba dada na kaka, watu ndugu hawataki kuoana, na serikali pia haitaki ndugu waoane. Hilo ni kosa linaitwa incest. Sasa ukaka na dada naozungumzia hapa ni nini? Ninachosema hapa Adamu na Hawa ni kwa sababu ukaka na dada wa sasa hivi ni watu wanaotokea asili moja. Ngoja nitaifafanua mbele. Sasa nitaifafanua huko mbele utaelewa vizuri. Sasa ukisoma kwa umakini mstari huu wa excuse me, Mathayo 19:3-4, unaweza kuona jinsi gani hapa Baba wa mbinguni hakuumba ndoa. Hii ndoa idea tu ya watu, lakini yenyewe aliumba watoto wenye asili moja, mtoto wa kike, mtoto wa kiume, lengo hasa watawale mali za baba yake, kwa sababu mara nyingi watawala lazima watoke kwenye from the same families. Sasa yeye Yahweh Elohim ni mfalme, kwa hiyo akaamua kuzaa watoto wawili wa kike, mfalme na malkia, watoto wake wa damu, ambao yeye ndio anawaunganisha, wanaunganishwa na baba yao kwa damu moja, Adamu nao, ili waweze kuzitawala mali za dunia za baba yao. Hawa watu hawawezi kuachana kwa sababu ni mtu kaka na dada, na wanaunganishwa na baba mmoja. Wanaachanaje vipi? Ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu wote wana spirit of Yahweh, wote wana DNA ya Yahweh, wana deoxyribonucleic acid ya Yahweh Elohim. Nafsi ya Adamu na Hawa wote Yahweh Elohim. Unaweza kuona hawa watu hawawezi kuachana kwa sababu wana asili moja. Kwa hiyo na ndicho ambacho Mfalme Yesu alikuwa anaambia, nyinyi mnakosea kwa sababu mfumo wa uoaji wenu ni tofauti na ulivyokuwa mwanzo. Kule mwanzo mpango ulikuwa ni kwamba watu wenye asili moja wanaotokea kwa baba yao Yahweh Elohim, yani watu ambao walioandikwa majina katika kitabu cha maisha, the book of life, tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu, ambao walidesainiwa kuitawala dunia, ambao ni watoto wa Yahweh Elohim. Hawa ndio kaka na dada walidesainiwa kukaa pamoja. Hawa habari ya kusema kuachana haitakuwepo. Wataachana vipi? Ndio maana hata Adamu baada ya kupoteza ufalme, anajua kabisa Hawa ndio alisababisha kupoteza ufalme, lakini pamoja na mtiti mkubwa ule hawakuachana. Kwa sababu gani? Ingekuwa leo kwa mfano mtu anakukosesha, kwa mfano anakufanya mpaka unapoteza ufalme, unateseka, watu wangeachana leo. Mtu akikufanyisha ukapoteza kazi, ukapoteza kitu cha nani, mtu anaacha mke wake. Lakini Adamu na Hawa kuachana kwa sababu walikuwa ni blood related, walikuwa ni kaka na dada, wote wana asili moja. Ndio maana walivumilia, wakaenda wakaendelea na maisha kwa sababu waliunganishwa na Yahweh Elohim. Ndio hasa msingi ulitakiwa wa mahusiano yetu, kwamba watoto wale ambao majina yao yapo kwenye kitabu cha maisha kwa asili, na nitakufafanulia unawezaje kujua kwamba huyu yupo kwenye kitabu cha maisha. Unaweza kujua unaweza kuona, nitakupa siri. Wengi sana wanaoana kupitia Pentecoste, watu wote wapo Pentecoste pamoja, wapo Lutheran pamoja. Hiyo sio kweli. Hizi ni vikundi tu ambavyo haviwezi kutoa identity ya mtoto wa Yahweh Elohim. Lakini watoto wa Yahweh Elohim ni tofauti kabisa na kwenye vikundi. Ndio maana vinakuwa havina nguvu ya kuwaunganisha. Mtaunganishwa kwa sababu ya Pentecoste, mtakuvurugana.
Lakini watu wakiunganishwa kwa msingi wa kuwa na baba mmoja Yahweh Elohim, manake watoto wametokea asili kule makao makuu wote, hawa watu hawezi kuachana. Issue inakuja, unamjuaje huyu ni dadangu, kakangu ambaye naye pia amezaliwa na babangu Yahweh Elohim? Hiyo ndio issue, kwa sababu watu wa dini na madhehebu wamevuruga watu, hasa kwenye madhehebu ya Pentekoste. Watu wetu wanajiona kama ni watoto wa Yahweh, kumbe mle kuna wengi wana wa giza wengi sana. Unaweza kukuta watoto wale wachache, na unaweza kukuta kule ambao mna watu wanaonekana ni wapagani, makahaba wengi, unaonekana kumbe watoto wa Yahweh wako kule, ila ni kwa sababu hawajasikia habari njema ya ufalme. Kwa sababu kwa asili kuna watu hawataki dini na madhehebu, wanapenda kusikia kile kitu chenye kilichokusudiwa tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu. Sasa naomba nifafanue kwanza, nitaelezea mbele huko mwanzo wa kuumbwa kwa mahusiano. Sasa mwanzo wa kuumbwa kwa mahusiano, ukiangalia katika Mwanzo 2:18 anasema Yahweh Elohim akasema, je, si vyema mtu huyo awe peke yake? Nitamfanyia msaidizi shirika atakayekuwa na asili moja pamoja naye. Umeona? Kwenye lugha ya asili ndio tumetafsiri hivyo, inatafsiri hivyo kwamba ni si vyema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi shirika. Ukisikia neno lilotumika pale Ezel, neno Ezel au kwa Kiebrania, kwa Kigiriki ni parakletos, manake ni msaidizi shirika. Anaitwa parakletos, yule anayekuja pembeni kukusaidia kufanya kile ambacho ulichokusudiwa kufanya. Anasema atakayekuwa na asili pamoja na yeye, manake sio helper fit for him au msaidizi wa kufanana naye, sio kufanana naye, atakayekuwa asili moja, kwa sababu msingi wa mahusiano lazima mtoke kwenye asili moja, ndio msingi wa mahusiano, na ndicho kilichokusudiwa hapo. Na ndio maana Adamu na wote wanatoka kwenye asili moja, wote wanatoka kwenye asili moja. Ndio maana ukiangalia neno msaidizi helper, inaitwa the one, is the one who comes along to help. Neno kwa sababu kwa asili Hawa hakuja kama assistant, amekuja kama helper. Ni muhimu sana kuelewa neno Ezel au parakletos ni mtu anayekuja pembeni, mna level moja, anakuja pembeni kukusaidia, ndio maana anaitwa helper. Helper manake ni tofauti na assistant. Helper ni mtu, ukisikia mtu msaidizi, neno msaidizi lilotumika pale, neno hili limetumika kwa watu wawili. La kwanza limetumika kwa mwanamke kama helper, Ezel au Parakletos, na pia mfalme Roho Mtakatifu kwetu ametumika kama helper pia. Kwa hiyo duniani wanaoweza kutoa msaada, kutoa help ni wawili tu, mwanamke pamoja na mfalme Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu mtu anayetoa help ni mtu lazima awe aidha ana uwezo sawa na wewe, au akiwa na uwezo sawa na wewe ana kitu cha ziada kukuzidi, au awe amekuzidi. Na ndio maana mfalme Roho Mtakatifu ni baba yetu, ametuzidi. Lakini mwanamke yuko sawa na mwanamme, lakini ana kitu cha ziada ambacho mwanamme hana cha kumsaidia mwanamke. Ndio maana ukihitaji msaada usikia help, help, maanake kwa hiyo huyu sio assistant. Na ndio maana watu wengi wanachukulia wanawake kama ni maassistant. Mwanamke sio assistant, bali help. Huyo ni mtawala pamoja naye, level iko moja, na wewe ulichonacho yeye hana na ulichonacho wewe huna, na ndio maana unahitaji help from her. Ukimfanya kuwa assistant umekwama. Na ndio tafsiri zilizoleta shida katika maisha ya kila siku. Ndio maana anaitwa Parakletos. Parakletos maana yake is the one who comes along to help, anayekuja pembeni kukusaidia jambo fulani ambalo yeye ana kitu cha ziada ambacho wewe huna. Ndio maana utasikia sisi wanaume tunatawala dunia by position, kwa nafasi zetu. Ndio maana lazima tutumie nafasi zetu. Sikia baba sauti yake inaonyesha kwamba position, mimi naitwa Dr. Gunewe nani, yani lazima unaelezea position, yani wakati wote unatumia position yako kutawala. Lakini mwanamke hatawali kwa position, anatawala by influence. Yeye ana influence. Ndio maana yeye hatumii nguvu, hatumii title, lakini akiongea tu hali ya hewa inabadilika. Sauti ya mwanamke ikiongea tu ana change everything completely. Ndio maana mwanamke yote ambaye ametokea mbinguni mwenye akili nzuri ana uwezo wa kumbadilisha mwanamume yoyote. Yaani kama yoyote anaweza kubadilisha, hata kama uwe mgumu ana uwezo wa kubadilisha, kwa sababu hawa wana influence, ambayo influence ni dangerous weapon, ni weapon hatari kuliko vile unavyofikiria. Na ndio maana wanawake ni wazuri sana kwenye business kwa sababu wana influence. Wanaume si wazuri kwenye business kwa sababu hatuna influence. Sasa unapo combine huyu anayetawala dunia by position, huyu anatawala by influence, manake unatengeneza kitu kizito cha kuweza kuifanya dunia iwe subjected.
Na ndio maana hili ni muhimu sana kuelewa. Kwa hiyo mwanamke ni msaidizi, kwa maana helper, sio assistant. Hilo ni muhimu sana. Sina muda wa kulielezea, lakini nataka niende haraka haraka ili watu waelewe. Sasa kama nilivyokwisha kuelewa hapo mwanzo, Adamu na Hawa ni mtu na dada yake, na ndio mahusiano yalikusudiwa yawe hivyo. Yaani yalitakiwa kwamba watu watokee kwa baba mmoja ambaye ni Yahweh Elohim. Maanake watu hao watakuwa na spirit moja, watakuwa na yani asili ya nefesh, nafsi yao itakuwa ni moja. Maanake hawatakuwa na miongozo mingine zaidi ya kurithi kutoka kwa baba. Kwa kila kitu watakachoishi wataishi kwa pamoja. Hilo ni muhimu sana kuelewa ili watu waweze kuelewa. Ukisoma hapa Mwanzo 2:21-23 nasema Yahweh Elohim akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pale pake, na ule ubavu aliotoa kutoka kwa Adamu, Yahweh Elohim akaufanya kuwa mwanamke, yani Isha, akamletea mbele ya Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke kwa sababu amechukuliwa kutoka katika mwanamume. Unaweza kuona Adamu amechukuliwa kutoka katika mwanamume, manake mwili wake, lakini manake ni kwamba asili ya Adamu ni Yahweh Elohim na asili ya mwanamke aliyechukuliwa kutoka kwa Adamu ni Yahweh Elohim. Manake Adamu anakiri huyu ni mfupa katika mfupa wangu. Hiyo ni lugha ni nahau kwenye Kiebrania. Unaposema mfupa katika mfupa wangu, nyama katika nyama yangu, manake unasema she is my blood sister, huyu ni dada yangu wa damu. Adamu anakiri kwamba Hawa aliyetengenezwa alikuwa ni dada yake wa damu, manake wanatoka asili moja. Unaweza kuona asili ya mahusiano hapo, manake they are blood related. Ndio maana Adamu anakiri huu ni mfupa katika mfupa wangu, nyama, manake anasema she is my blood sister, huyu ni dada yangu wa damu, baba yetu mmoja. Unaweza kuona kitu cha msingi hapo. Na wote walidesainiwa kwa ajili ya kuitawala dunia, na hilo ni muhimu sana. Na ndio maana kuna concept moja ipo katika Mathayo 16:9 inasema hivyo si wawili tena bali ni mwili mmoja. Kwa hiyo anasema kwa hiyo yule aliyewaunganisha Elohim mwanadamu hawezi kuwatenganisha. Sasa walikosea kidogo kwenye tafsiri za Kiswahili. Anasema aliyekiunganisha aliyekiunganisha Mungu mwanadamu hawezi kukitenganisha, mwanadamu asikitenganishe. Tense ilikosewa pale kwenye walivyotafsiri kwenye lugha ya Kiswahili na Kiingereza, lakini kwenye Kigiriki asili tense yake si ile, sio tense kwamba sio kwamba asikitenganishe kama order, yani imetolewa kama tense kwamba hawezi, yani kama hawezi kukitenganisha, yani aliyekiunganisha Yahweh Elohim mwanadamu hawezi kukitenganisha, yani hawezi, sio asikitenganisha, hawezi. Inamaanisha nini? Adamu na Hawa wameunganishwa na baba yao Yahweh Elohim kwa kuwa damu hii moja, maanake wanatoka asili moja. Hawa kaka na dada huwezi kuwatenganisha. Ni sawa sawa na baba akizaa watoto, mke na mume, hao wakija kuoana huwezi kuwatenganisha hao kwa sababu wanaunganishwa na baba yao. Yani hata wavurugane yani watarudi kukutana kwa sababu baba yao mmoja. Huwezi kuwatenganisha hawa. Na ndivyo concept iliyokusudiwa tangia mwanzo, watoto wanaotoka katika kitabu kutoka kwa Yahweh Elohim ambao majina yao yapo kwenye kitabu cha maisha, hawa hawawezi kutenganishwa. Ndio maana ukisoma kwenye Mathayo 19:6 Kigiriki inasema hivi, on o theos synexeuxen anthropos mehorizeto. Anasema aliyekiunganisha Yahweh Elohim hayupo ambaye anaweza kutenganisha, kwa sababu Elohim amezaa watoto ambao hawa ni baba mmoja Yahweh Elohim. Kwa hiyo Elohim ndio ameunganisha. Anaunganishaji sio kama vile wanavyofanya kwenye makanisa au kwenye dini zetu, wanaenda kanisani eti wanaunganishwa pale. Hapana, muunganiko sio vile. Muunganiko ni kitu cha asili kwamba wanazaliwa, yani wanaunganishwa na mtu baba mmoja, ndio muunganiko ule. Ndio maana hakuna dini au dhehebu au padri au shehe au mchungaji anayeweza kuunganisha watu. Ndoa haiunganishi na mwanadamu, ni asili ya kifamilia. They come from the same family, they come from the same daddy, wanatokea na baba mmoja. Ndio muunganiko unaozungumzwa hapa, unaona. Kwa hiyo kwa asili mwanadamu alidesainiwa, watoto wa Yahweh Elohim walidesainiwa wao kuwa na mahusiano ya haya ndoa na si vinginevyo. Ilipokuja kutokea tu Mwanzo 3 baada ya Adamu kupoteza ufalme, kukawa na uzao wa shetani na watu waliozaliwa kwa mwili na waliozaliwa kutoka mbinguni. Watu wenye asili ya mwili, wale waliozaliwa kwa mapenzi ya mwili na wale waliozaliwa kwa mapenzi ya Baba mbinguni ambao ni watoto wa Yahweh Elohim. Sasa mchanganyiko huu ndio ukaleta shida, lakini mwanzo waliodisainiwa kuwa na mahusiano ni watoto wa Yahweh Elohim, kwa sababu hao wana asili moja na wao ndio waliodisainiwa hayo mahusiano. Kwa hiyo duniani kuna watu wengine hawajidesainiwa kuwa na mahusiano. Wana wote wa giza hawajidesainiwa kuwa na mahusiano kwa sababu hawana asili moja. Yaani hawana msingi katika mahusiano, kwa sababu kile kitu kilidesainiwa katika familia ya kielohim ya kifalme kwa ajili ya kutawala mali za baba yao Elohim, na si vinginevyo. Hilo ni muhimu sana kuelewa. Na ndio maana uzao huu mbili hauwezi kuchangamana. Ndio maana Wagalatia 4:29 nasema, lakini kama vile ilivyokuwa siku zile, yule aliyezaliwa kwa mwili alivyomchokoza yule aliyezaliwa kwa roho, ndivyo hivyo hata sasa. Kwa hiyo mfumo hauwezi kuisha. Yule aliyezaliwa asili yake ambayo ni kwa Yahweh Elohim na yule ambaye asili yake dunia hii ambao wana wa giza, huwa hawawezi kumechi. Lazima huyu aliyezaliwa kwa shetani ambao aliyezaliwa kwa mapenzi ya mwili alianza duniani atakuwa msumbufu, atamchokoza yule ambaye amezaliwa wa mbinguni. Na sasa shida ni kwamba inakuja dini na madhehebu zimejaribu kuwaunganisha hawa bila kujua, wao wanaona kabisa sisi ni watu wamoja, kumbe ni tofauti. Na ndio maana dini na madhehebu hazina uwezo wa kuweza kugundua huyu ni mtoto wa Yahweh Elohim, kwa sababu dini zimebeba makolokolo mengi sana. Hiyo ndio tatizo. Kwa hiyo tatizo ni uzao kuchanganyika, lakini watoto wa Yahweh Elohim ambao 100% majina yao yanatoka kwenye kitabu cha Yahweh Elohim, huyu wa kike na kiume wakikutana, brother, utapenda kwa sababu they belong the same daddy. Yani watakuwa na ideology moja kwa sababu wanatokea asili moja kwa baba yao. Hilo ni muhimu sana. Kwa hiyo hilo ni jambo, ndio maana wengi wanaoana kwa sababu ya wao ni walokole, kwa sababu wao ni Waislamu, kabila moja, dini moja. Hicho sio kigezo, kwa sababu kuwa kabila moja, kuwa dini moja, kuwa dhehebu moja, kuwa walokole, kuwa haikusaidii, kwa sababu hiko sio kiunganisho pekee. Hiyo ni gundi tu itayeyuka. Lakini kiunganisho pekee manake you need to belong to the same family. Lazima Yahweh Elohim wote awe kwa asili ni baba yetu. Manake lazima wote muwe mmeandikwa kwenye kile kitabu cha maisha, kwa sababu wao watoto ndio waliodesainiwa kuwa na mahusiano ya pamoja kwa ajili ya kuitawala dunia. Hawa hawawezi kuachana, kuumizana, kwa sababu they belong to the same family, wapo katika familia moja. Ndio hasa essence ya mahusiano. Ndio maana kuna watu duniani humu hawajai kudesainiwa kuwa na mahusiano, kwa sababu wao mahusiano yalitengenezwa kwa ajili ya jamii ya watoto wa kifalme wa Yahweh Elohim, wale ambao majina yao tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu yaliandikwa pale. Hawa ndio wanaweza kumatch. Na huyu kaka na dada wakikutana, brother, pana yani unaona kabisa yani maisha kila siku ni moto, yani kila kitu blessing, kila kitu. Kwanza hawezi kuhitilafiana kwa sababu wote they belong to the same family, kwa sababu wote wanatokea familia moja, ni blood related family. Kwa hiyo hilo ni muhimu sana kulielewa. Kwa hiyo ndio maana sasa watu wengi wanakuwa hawaelewi kitu, na ndio maana ukiangalia mahusiano yanajengwa kwa vitu vitatu tu. Ukisoma katika ile Mithali 24:3 inasema nyumba au familia hujengwa kwa hekima na kwa njia ya ufahamu au uelewa, understanding, nyumba huanzishwa. Kwa njia ya maarifa, knowledge, vyumba vyake hujazwa vitu vyote vya thamani na utajiri wa kupendeza. Unaweza kuona sasa, unaweza kuona kinachoanzisha nyumba ni understanding, yani uelewe. Yani ili muwe na mahusiano stable ya ambayo ilikusudiwa, lazima muwe na understanding. Sasa niambie, watoto wa Yahweh Elohim peke yao ndio wenye uwezo wa understanding, kwa sababu baba yao ni anauelewa, ndio mwenye uwezo wa kuelewa. Yani kila anachokiona yeye ana understand. Lakini wana wa giza ni watata sana, yani kwa asili. Yani ndio maana unakuta kwenye dini humu ndio unakuta kuna wachungaji nini watata wana ukorofyo. Sasa wengi kwa sababu wameingia kwenye dini wanaonekana kama vile wametokea mbinguni, lakini hawa wengi wana giza. Ndio maana unakuta wana utata, yani pokshani, yani anapenda anakupe kashikashi, ukimwambia ukweli anakasirika, anakuletea shida, yani si wote hao hamna understanding. Ndio maana watoto wa mbinguni hata ukiongea kitu fulani huwa tunakuwa na understanding, tunakuwa na understanding. Kwa hiyo understanding inajenga, inaanzisha nyumba. Wisdom inajenga, yani hekima inajenga. Sasa understanding ni uelewa, uelewa unatokana na kuwa na taarifa sahihi, lakini wisdom sasa inayojenga Wisdom au hekima ni matumizi sahihi ya taarifa sahihi. Yani when you apply right information you get wisdom. Unapofanya matumizi ya taarifa sahihi unapata wisdom. Na hiki watoto wa Yahweh Elohim peke yao ndio wana uwezo ku apply taarifa sahihi. Unaweza kuona. Lakini anasema nyumba inajazwa na vitu vya thamani kwa kupitia maarifa. Na ni watoto wa Yahweh Elohim peke yao ndio wenye knowledge sahihi. Ndio maana hata ukiangalia katika zile roho saba za Yahweh Elohim, 7 driving forces, hivi vyote vitatu vipo. Sasa hizi roho saba ziko kwa watoto wa Yahweh Elohim peke yao, na ndio maana hao wanaweza kufit kwenye mahusiano. Ukisoma Isaya 11:1, katiba ya ufalme inasema chipukizi litatokea kutoka katika shina la Yese, kutoka mizizi yake tawi litazaa tunda. Roho wa Yahweh atakaa juu yake, roho wa hekima atakaa juu yake, roho wa uelewa ufahamu, roho wa ushauri spirit of counsel, roho wa uweza, roho wa maarifa na roho wa kumhofu Yahweh. Unaweza kuona. Kwa hiyo unaona driving force tatu hizi ambazo zinazojenga mahusiano, ndoa, ndio zipo pia katika roho saba za Yahweh Elohim ambazo ndio watoto wanaziishi. Kwa hiyo ina maana wao ndio maana mahusiano kwao huwa yanakuwa yako so soft, yako mwepesi sana. Na ndio maana watu wengi utakuta wanahangaika. Ndio maana huna haja ya kusema eti nioe mlokole, nioe Muislamu, unakosea. Kwa nyinyi raia wa ufalme, kuna siri ya kumgundua dada yako ambaye you belong to the same family, ambayo ipo kwenye kitabu. Kwenye madhehebu hayo ya Protestanti, sio Pentecoste, sio Katoliki, sio Uislamu, sio Budha, sio nani, huko hamna, huko kuna vurugu. Huwezi kugundua kwa sababu wao watakutaka umuoe kulingana na kikundi cha kidini. Lakini hizi hazina uwezo wa kuidentify mtoto wa Yahweh. Watoto wa Yahweh wengine wako kwenye dini, wengine hawako kwenye dini, wako kabisa wanasubiria wakati baba yao wavute ili waweze kuweza, wanaposikia habari njema ya ufalme waweze kuja. Kwa hiyo wapo kila kona, believe me, na utagundua kitu utagundua tu. Ndio maana Adamu aliweza kumgundua dada yake. Adamu alipigwa nusu kaputi, alipigwa nani, akalala. Alipozinduka tu hakuambiwa na Yahweh kwamba chukua huyu mke, hapana. Alipozinduka tu akamwona hao, akasema wow, this is my blood sister. Unaona? Akasema huu ni mfupa katika mfupa wangu na nyama katika nyama. Unaona? Yaani aligundua wow, this is my sister, huyu dadangu. Kwa hiyo kumjua dada ni kitu ambacho kitaalamu tunatumia telepathy. Telepathy ni lugha ya kitaalamu. Telepathy ni lugha ya kitaalamu ya kugundua katika ulimwengu usioonekana kwamba huyu we belong to the same family. Nataka nikwambie, mtu ambaye mnatoka, ukifundishwa elimu ya ufalme, ambaye mtu ambaye mnatoka kwa familia moja ambayo nyie ni watoto wa Yahweh Elohim, yani mnagunduana kwa wepesi sana, kwa sababu kuna nguvu ya ndani inayofanya mgunduane. Yani kuna nguvu ya tofauti sana. Yani unajua kabisa wow. Ndio maana wengine utakuta mmeolewa, umeona, lakini bado utakuta ukimwona kuna mtu fulani ukimwona unaona yaani kama utulii. Yani ni mwanamke umeolewa, lakini kuna baba ukimwona au mkaka ukiona, mbona kuna kitu kama kuna kitu na kifili. Sasa wengi wanafikiria labda ni mashetani. Sio mashetani brother. Yaani umemwona dada yako wa damu, ila sasa dini na mifumo imekuvuruga mpaka umeingia kwa mtu ambaye sio ndugu yako. Na ndio maana unaona kabisa kama unaona kuna kitu hakiko sawa. Yaani kuna mtu kikao, kuna mwanamume au kuna mke, ukiona unaona kuna kitu. Achana na ile tamaa za mwili za kuona sio labda ana makalio makubwa au kuona labda ana kitu fulani cha nje. Hiki kitu huwa kinakuwa ndani. Yaani kuna kitu ambacho ukielezea hakina sababu, ila unakifeel kwa namna na kinakuwa so strong. Watu wa namna hiyo wakiwa wamekutana, brother, watu hao wataishi maisha yao kwa ushindi mpaka wanatoka duniani, kwa sababu they belong to the same family. Na ndio maana hiyo ni muhimu sana kule, utamjua tu kwa sababu hasa unapokuwa, na ndio maana wengi mmeoana kwenye dini ya madhehebu. Sio kwamba ni mlikuwa mmesikia iko kitu, ila ni kwa sababu tu dini na madhehebu zimewasisitiza, na wakati mwingine unasikia kukaa bila mume, kukaa bila kuolewa, unataka tu mradi naenda, lakini hamjawahi. Ndio maana ni nzuri watu wakaelewa, ili uweze kupata mahusiano ambayo stable, ukampata dada yako ambaye you belong to the same family, mnatokea katika familia moja ambayo mmezaliwa na Yahweh Elohim, ni lazima kwanza ujifunze ufalme kwa upana. Nyinyi ambao raia mfalme mnasikia ambao mjao, mna nafasi mkubwa sana ya kufanya vizuri. Jifunzeni elimu ya ufalme mkaelewa vitu hivi, baadaye utajisikia automatically unampata your brother sister, na utashangaa nyinyi ndio mlidesign kwanza blessings zitakuwa za kutisha, kila kitu kita work out, kila kitu kitafanya kazi. Sasa kwa kumalizia, kwa sababu muda wetu umekwisha, kuna vitu vya msingi vya kuangalia, ambaye huyu ni dada yako, kaka yako. Watoto wote wa Yahweh huwa kwa asili wana huruma, huruma isiyo na mipaka, isiyo na kipimo. Mtoto anayetokea mbinguni yote huwa kwa asili ana huruma. Ukimwona mwanamume, yani ana huruma ya kupitiliza, yani ana huruma ya ajabu, yani mpaka haina mpaka, haina jana, leo, kesho, yani yeye huruma ipo. Anatokea Yahweh, kwa sababu baba yetu wa mbinguni yuko hivyo. Anasema iweni na huruma kama baba yenu wa mbinguni alivyo huruma. Wana wa giza wakatili sana, wanagaonage huruma. Lakini watoto wanatokea mbinguni wote wako so real, yani wako so, yani unamuona, yani vile unavyomuona mbele ndivyo unavyomuona nyuma. Hawanaga kona kona, yani wako hivi. Hata kama hajamwamini Bwana Yesu, wako wengi yuko so real. Utakuta watu wengi wanamuita mpagani kwa sababu tu hajamwamini Bwana Yesu, mwingine yupo kwenye dini fulani, lakini unaona ana huruma. Huyu kwa asili ni mtoto, ila basi mfumo wa kuita watoto ulikuwa haujafika, ndio maana sasa dini zimetuvuruga, lakini huyu ni mtoto kwa asili. Unaweza kuona. Lakini pia uwezo mkubwa wa akili. Watoto wote wa Yahweh Elohim kwa asili wana akili kubwa sana. Yaani wana akili kubwa kupindukia. Watoto wote wa Yahweh Elohim wana akili sana. Watu wenye watoto wa giza, wale wote watoto wa shetani kwa asili ambao hawatokei mbinguni, kwa asili yao haipo kwenye kitabu cha majina, kitabu cha maisha, huwa akili zao ndogo. Sasa ukikuta mtoto anayetokea mbinguni akakaa na mtoto ambaye mwenye mwanamume ambaye anatokea kwenye ambaye hatokei kule, huwa akili ndogo, akili kubwa haiwezi, akili ndogo huwa haiwezi kuongoza akili kubwa, ndio maana lazima wavurugane. Ndio maana wanawake wote utakuta kuna mwanamke yuko smart, ana akili, ana uwezo wa kufanya vitu, ana uwezo wa kuargue, ana uwezo wa huyu mtoto anatokea mbinguni, huyu hawezi kukaa na mtoto wa giza, kwa sababu ataona ana kiburi, ataona hivi, lakini lazima akae na mtoto mwenzake anatokea mbinguni, kwa sababu hawa wanaelewana, kwa sababu uwezo wao ni mkubwa, wana understanding moja. Hiyo ni muhimu sana. Lakini pia watoto wanaotokea kwa asili ya mbinguni huwa wana uwezo wa kutunza na kutoa, yani wana utoaji, yani yeye anatoa na kutunza, yani bila shida, yani hapati shida, hana ubaili. Watoto wote wanatokea mbinguni sio wabaili. Ukiona una mwanamume au mwanamke mbaili, ujue kabisa hamna hilo gugu, sio ngano, hilo gugu. Kwa hiyo pia wanaume hao wanakuwa na moral torture. Yaani huwa hata kama akiwa unaona kama ana ukali fulani, lakini unaona kuna kipindi mtu akishuka unaona anaumia, samehe hapa ni yani moral torture kwa sababu wana asili, lakini wana upendo. Upendo ni love is choice then action, ni kitendo, sio upendo hauna maanisha au maanishi emotions. Love is choice then action. Ye wakati wote anafanya vitendo. Yaani umetaka hiki amekupa, umetaka hiki amekupa. Yaani hafu sio leo jana, yani hata mmekaa miaka 20 30, yani yeye yuko hivyo hivyo. Umeona? Lakini hilo ni muhimu sana. Viko vigezo vingi, lakini naona muda wetu naona umekwisha, muda wetu umeisha. Na nafikiri nikipata muda nitajaribu kuweza kulifafanua kwa upana sana na kuendelea, lakini kwa sababu muda wetu umeisha, naomba tu niishie hapo. Lakini kwa kumalizia sasa, tumebakiza dakika moja. Mara zote lazima tufahamu ndoa au mahusiano huwa hayafungwi. Yaani huwezi kusema tunafunga ndoa. Hii ni dhana ambayo watu wa dini wamepotosha. Na watu wa dini sio maagenti wa kuunganisha watu. Ni dhana potofu. Maunganisho ya watu huwa yanaunganishwa na Baba wa mbinguni kupitia wao kuwa asili moja. Ndio automatically wanakuwa wameunganishwa kwa sababu ni damu, yani wanatokea asili moja. Sasa kinachofanyika duniani, serikali zinataratibu haya mahusiano, kwa sababu ukizaliwa utasajiliwa kwa cheti cha ndoa, ukifa utasajiliwa, pia ukiwa na mahusiano na kama serikali pia inasajili. Ndio maana kuna msajili mkuu. Sasa au huyu msajili mkuu ametoa vibali au leseni kwa watu mbalimbali wakiwepo kwenye dini na kwenye vikundi mbalimbali kwa ajili ya kusajili hizi ndoa. Kwa hiyo ule usajili sasa unafanywa na serikali. Ndio maana ndoa haifungishwi. Hii ni dhana potofu, na ndoa haifungishwi na kwenye dini wala dhehebu. Ndoa ni mahusiano kwa wale watoto wale mnaunganishwa na Baba mbinguni, the same blood, lakini mnataka kusajili mahusiano serikali. Kwa hiyo maana kwamba mtakuwa na msajili ambaye amesajiliwa aidha mkuu wa wilaya au yote. Kwa mfano mimi pia ni msajili, umeona, lakini sina dini na dhehebu, lakini ni msajili wa kisheria kabisa, unaweza kuona. Kwa hiyo unaweza kuona, kwa hiyo unasajiliwa, ndoa inasajiliwa. Hii ni muhimu sana. Hapa muda wetu umekwisha kwa sababu nimeshindwa kuweza kuifafanua vizuri kwa sababu muda wetu umeisha, lakini tutakapopata muda nitaielezea vizuri sana ili uweze kuelewa. Kwa hiyo ulikuwa nami Dr. Godwin Gunewe, balozi wa serikali ya mbinguni, na kwa sababu ya muda nilikuwa nakimbia haraka haraka, lakini tutakapopata muda tena nitajaribu kufafanua kwa upana concept hii ya mahusiano, watu wasiendelee kupata shida, kwa sababu elimu ya ufalme peke yake ndio inaweza kutafsiri ndoa ni nini. Sasa kwa wale ambao wanataka kuweza kuuliza maswali na kupata kujua zaidi, unaweza ukajaribu kutuma message katika namba ifuatayo. Kama swali utapiga simu kwa namba iliyopo hapo chini, na kwa sababu lazima nikuelezee, utajaribu kuweza kunitumia message kwa appreciate, lakini kama unataka kuuliza swali piga simu ili niweze kuweza kukusaidia. Lakini nikipata muda tena nitaendelea ili na somo ili watu waweze kuweza kusaidika, ili waweze kuweza kupata elimu iwasaidie kwa upana sana. Basi asante sana, ulikuwa nami balozi wa serikali mbinguni Dr. Godwin Gunewe.
Naomba serikali ya mbinguni ikubariki sana kwa wale ambao asante sana.
Kituo kilicho bora, Star TV brightness